Unaweza kuzungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii @JamilaMbugua na vilevile @KBCChannel1. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema serikali itasaidia familia ya aliyekuwa waziri wa elimu marehemu Professa George Magoha katika maandalizi ya mazishi yake. Gachagua, ambaye aliongoza mawaziri na maafisa wengine wa ngazi za juu wa serikali kuifariji familia ya Magoha nyumbani kwake katika mtaa wa Lavington jijini Nairobi, alimtaja marehemu Magoha kuwa mtumishi wa umma aliyejitolea katika majukumu yake. Hii hapa taarifa yetu ya kwanza.
Serikali itasafirisha kwa ndege mwili wa aliyekuwa waziri wa elimu Professa George Magoha kwa mazishi yatakayoandaliwa juma lijalo siku ya Jumamosi katika eneo bunge la Gem, kaunti ya Siaya. Akiandamana na wanachama wa baraza la mawaziri na maafisa wa ngazi za juu serikalini, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema serikali itatoa usaidizi katika maandalizi ya mazishi.
The family requested that we do help in providing the tentage and chairs and all that goes with it to cater for thousands of mourners on that particular day. And that request has been acceded and the CS Interior has been properly guided. Again, the family requested that we give some financial support, which we have committed to support the family effort in terms of funeral preparations and feeding the thousands of mourners who are expected.
Gachagua, ambaye alifariji familia ya Professa Magoha nyumbani kwao katika mtaa wa Lavington jijini Nairobi, alihakikishia familia hiyo utayarifu wa serikali kuhakikisha mazishi ya heshima aliyekuwa naibu chancellor wa chuo kikuu cha Nairobi, ambaye alimtaja kuwa mtumishi umma mwenye bidii.
The condolences from the President and from the government of the Republic of Kenya. And I want once more to reiterate that Professor Magoha, the late, was a great man, a distinguished public servant, a committed educationist, a very good surgeon, and more than that, a very humble man. But for me, as a truthful man like myself, he says what is in his mind.
Waziri wa Teknolojia Eliud Owalo, katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Raymond Omolo na mkuu wa wafanyakazi katika afisi ya naibu rais George Magoha watawakilisha serikali katika kamati ya mipango ya mazishi. Ben Chumba, Dira ya Magwiji.